Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya neema aliyonipa ya kusimama mbele yenu jioni ya leo. Ninaamini kabisa kiko kitu kizuri sana ambacho Mungu yuko tayari kusema na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jioni ya leo kuna kitu kizuri sana Roho Mtakatifu ataenda kukifanya. Lakini kabla hajaenda kukifanya, tutapita kwenye maandiko na tutapita kwenye somo zuri sana, zuri sana. Na naamini ni somo ambalo litaenda kujibu maswali yako mengi. Bwana Yesu asifiwe. Ni somo ambalo kipindi Roho Mtakatifu ananisemesha lilijibu maswali yangu mengi pia. Kwa naamini na wewe litaenda kujibu maswali yako mengi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Somo Roho Mtakatifu alitutupa jioni ya leo lina kichwa kinachosema vita iliyo kinyume na ibada. Tutaenda kujifunza juu ya vita inayojiinua kwenye maisha ya mtu. Na lengo la hiyo vita sio lengo lingine, ni kupingana na ibada ambayo huyo mtu anaiinua mbele za Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kujifunza juu ya vita inayojiinua kinyume na ibada anayoipeleka mtu mbele za Mungu aliye hai. Na ukienda kumsikiliza vizuri utagundua yamkini na wewe kuna kipindi ulishawahi kupitia hiyo vita, au yamkini mpaka sasa unapitia hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ashukuriwe Roho Mtakatifu, maana yake jioni ya leo tunaenda kushinda hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo tunaenda kupokea ushindi wetu. Amen. Na lengo kubwa la hili somo ni kukuonyesha kwamba shetani katika kitu anachokipinga sana kwenye maisha ya mtu ni maisha ya ibada ya huyo mtu. Shetani ana invest nguvu nyingi sana kupambana na maisha ya ibada ya mtu. Katika sehemu ambayo shetani ana invest sana, ana invest nguvu nyingi sana, anatumia akili nyingi, anatumia hekima nyingi kupambana na maisha ya ibada ya mtu. Na kinachomfanya shetani apambane ni kwa sababu anajua chochote kinachotokea kwenye maisha ya mtu ni matokeo ya ibada ambayo huyo mtu anaifanya. Chochote kinachotokea kwenye maisha yako, jiko lake, yani sasa maisha yako ni dining, unakuja kula chakula. Lakini kile chakula kianziagi dining, si ndio? Kile chakula kinaanzia wapi? Jikoni. Sasa jiko la chakula cha maisha yako linaitwa ibada. Na hiyo ibada ni ibada sio tu ya Mungu aliye hai, lakini hata ukikutana na watu waliofanikiwa sana na hawapo chini ya madhabahu za Mungu aliye hai, watakwambia sana kwamba chanzo chetu cha mafanikio ni namna tulivyonyanyua ibada kwa ile miungu ambayo tunaiamini. Ukikutana na wafanyabiashara wakubwa sana ambao wewe ukiwaangalia kabisa unajua hawa hawana Mungu, watakwambia mimi nina mtaalamu wangu mmoja, tunafahamu ile lugha, nina mtaalamu wangu mmoja yuko sehemu fulani. Huyo mtaalamu akipiga simu, hata kama ana kikao na rais, huyo mtu anatoka. Kwa sababu anajua huyo mtaalamu anaweza akafanya kitu pale kwa rais kukawa na kibuyu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Anajua chanzo chake cha nguvu ni ile ibada anayoifanya. Hasa kwa sisi ambao tunamwabudu Mungu aliye hai, chanzo chetu cha nguvu au chanzo chetu cha matokeo ni ibada tunayoifanya mbele za Mungu. Sasa kitu kinachotokeaga, shetani kwa vile anaijua hiyo siri, ananyanyuaga sana vita, sio tu kinyume na matokeo, lakini ananyanyua vita kinyume na ibada. Maanake anatengeneza mazingira mtu kwa namna yoyote asifanye ibada kwa Mungu aliye hai, au kama akifanya ibada asifanye kwa kile kiwango ambacho kitampelekea apate matokeo kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa shetani anaikaga vita hapo. Na tunapozungumzia kuhusu ibada, kuna vitu viwili vikubwa vya kuwa navyo makini. Kitu cha kwanza, lazima uwe makini unamwabudu Mungu gani. Kwa kipengele cha kwanza cha ibada ni Mungu gani unamwabudu. Kwa mfano sisi tunamwabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa pia kuna miungu. Kwa hiyo Ni Mungu gani unamwabudu? Lakini haiishii hapo. Kipengele cha pili, unamwabudu quality ya ile ibada, kiwango. Whether miungu au Mungu wanaangaliaga kiwango. Kwa hiyo cha kwanza, sisi tumeshafaulu, tunamwabudu Mungu aliye hai. Cha pili, Mungu anachokiangalia ni kiwango cha sisi kumpelekea ibada, kiwango cha sisi kumwabudu. Hivyo vitu viwili ndio vitu ambavyo shetani anavipiga vita sana. Cha kwanza, atapiga vita kwamba uabudu miungu mingine, usimwabudu Mungu aliye hai. Ukivuka kwenye hiyo vita, atahakikisha hata kama unamwabudu Mungu aliye hai, lakini usimwabudu kwa kile kiwango ambacho kinaenda kuleta matokeo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia shetani mara nyingi sana anawapigaga vita mtu anayetaka kutake a step kwenye kubadilisha maisha yake ya ibada. Yoyote anayetaka kupiga hatua kwenye kubadilisha maisha yake ya ibada, huyo ni mtu hatari sana kwa shetani. Na shetani anachokifanya, atahakikisha anakupiga kabla ya wewe kuanza kuona matokeo ya ile ibada. Kwa sababu anajua akikuacha uone matokeo ya ile ibada, utakuwa motivated na ibada, si ndio? Lakini atahakikisha anapambana na wewe, anakupiga ili ukianza tu ibada, kabla hujaona matokeo, kabla Mungu hajakujibu, hawe amekutoa kwenye ile focus. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka tupite kwenye maandiko tuone ni nini kinatokeaga kwenye maisha yetu pale ambapo tunafanya maamuzi ya kwamba sasa hivi nataka nianze kubadilisha maisha yangu ya ibada. Labda zamani nilikuwa sijaokoka, lakini sasa hivi nataka nimpokee Yesu, ninataka kuokoka. Ni kitu gani huwa kinatokeaga kwenye ulimwengu wa roho? Shetani huwa anaonaga nini? Yaani ukitaka kuelewa vizuri, shetani ni sawasawa amewekaga alarm kwenye maisha ya watu. Ile siku tu unasema nataka nibadilishe maisha yangu ya maombi au maisha yangu ya ibada, kuna alarm inapiga kule kuzimu kwamba huyu sasa tukampige, kwamba aache haya maamuzi aliyoyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nataka tutaingia kwenye Biblia tuone ni nini kinatokea pale tunaposema nataka nipige hatua kwenye maisha yangu ya ibada. Ni nini huwa kinatokea? Bwana Yesu asifiwe. Ni Waamuzi mlango wa 5, tutasoma ule mstari wa 8.
Bwana Yesu asifiwe. Tasoma kitabu cha Waamuzi mlango wa 5 mstari wa 8. Biblia inasema, waliichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Je, ilionekana ngao au mkuki katika watu 40,000 wa Israeli?
Neno la Mungu linasema walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Maanake anasema hawa watu walikuwa na mfumo wao wa ibada, walikuwa wanaabudu kwa namna wanavyoabudu. Alafu ikafika kipindi wakasema tunataka tubadilishe mfumo wetu wa ibada, tunataka tubadilishe namna tunavyoabudu, tunataka tuanze kuabudu kwa staili nyingine. Nimekwambia kuna vipengele viwili, Mungu gani unamwabudu na kiwango cha hiyo ibada, si ndio? Kwa hawa watu wakasema tufanye maamuzi kwamba tuchague aina nyingine ya ibada. Biblia inasema walichagua miungu mipya. Hilo neno mipya ni vizuri sana kulifahamu, kulielewa. Maana yake kabla ya hapo kulikuwa kuna miungu au kuna mungu mwingine, si ndio? Kitu kikiwa kipya maana yake kulikuwa na cha zamani, si ndio? Hawa watu hawakuwa wapagani, walikuwa na mungu waliokuwa wanaenda naye. Inawezekana alikuwa ni mungu wa kweli au walikuwa na miungu. Sasa Biblia inasema wakafika kipindi wakataka kubadilisha ile miungu waliokuwa nao. Kitu cha kwanza kilichotokea, Biblia inasema kukainuka vita malangoni. Mwambie jirani yako malangoni. Malangoni. Maana yake akati wao wanaabudu, tuseme walikuja kanisani au kwenye madhabahu yoyote, akati wanachagua kuwa na miungu mipya, vita ikatokea kwenye malango. Maana yake katika sehemu iliyotokea vita ni kwenye malango yaliyokuwa yanaelekea maisha ya wale watu. Maana yake kwenye yale malango, yule mungu wa zamani hakukubali hawa watu wapate mungu mpya. Na sehemu waliojua nitaenda kuwapigia hawa watu sio sehemu nyingine, ni kwenye malango yao.
Mwambie jirani yako malango. Muulize, unayajua malango yako? Maana yake mabadiliko ya ibada yalibadilisha utawala wa malango ya watu. Kumbe ibada tunayoifanya inampa Mungu au miungu umiliki wa malango. Siku ukitaka kubadilisha huyo Mungu au miungu, katika sehemu ambapo hauwezi kuepuka vita, ni vita kwenye malango. Nataka nielewe taratibu hapo hapo kwenye nini? Kwenye malango. Maana yake kwenye maisha ya mtu, chochote kinachoingia au kutoka kwa huyo mtu kinapitia kwenye mlango, si ndio? Kuingia hapa kanisani tumetumia milango, si ndio? Maana yake kila kinachoingia au kutoka kwenye maisha ya mtu kinategemeana nani yuko kwenye ule mlango. Ndio maana nimekuambia ibada ni kipengele muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu, kwa sababu ibada ndio inatengeneza umiliki wa malango kwenye maisha ya mtu. Maana yake lango la uchumi, lango la ndoa, lango la uzao, lango la kazi, umiliki wa hilo lango unategemeana na ibada ambayo huyo mtu aliifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ile ibada ambayo huyo mtu aliifanya ndo kunaweza kukanieleza kwamba lango hili nani analimiliki. Sasa natamani upate picha, twende taratibu. Pata picha. Siku unataka kubadilisha Mungu unayemwabudu, kitu gani kitatokea kwenye malango yako? Maana yake kutatokea na vita. Kukiwa na vita kwenye malango, maana yake vitu vitakuwa havipiti, si ndio? Kukiwa na vita pale mlangoni, maana yake yule aliyekaa pale mlangoni anaweza akasema, mimi kwa vile unataka kunitoa, kuna vitu sitavipitisha kwenye haya malango, kwa sababu bado haujanitoa kwenye haya malango. Na hiyo ndio maana watu wengi sana wanasema, mtumishi wa Mungu, sisi kabla ya kuokoka tulikuwa na maisha mazuri sana. Sisi kabla ya kuokoka tulikuwa tuna biashara, tulikuwa tuna kazi, tulikuwa tuna afya. Lakini mtumishi, pale nilipookoka maisha yangu yakaharibika. Maana yake nini? Yule aliyekuwa kwenye yale malango ambaye unataka kumtoa alianza kutengeneza vita na kuhakikisha vile vitu alivyokuwa anaviruhusu vipite kabla, sasa hivi haviruhusu tena. Anasema as long as unataka kunitoa kwenye maisha yako, ngoja nipambane hizi dakika zangu za mwisho au hii miaka yangu ya mwisho, ngoja nipambane nihakikishe kwamba malango yako hakuna chochote kinapita. Ndio maana unashangaa umeokoka, maana yake unabadilisha Mungu uliyekuwa unamwabudu. Zamani ulikuwa unamwabudu Mungu aliye hai, sasa hizi unataka kumwabudu Mungu aliye hai. Unashangaa ghafla vitu vyako vinaanza kuharibika. Nakumbuka nadhani mwaka jana kuna kaka mmoja alikuja kwenye haya madarasa ya Jumamosi. Akawa anasema, mtumishi wa Mungu, mimi sijui nini kimetokea, lakini zamani nilikuwa nina pesa nyingi sana. Nilikuwa na maduka ya hardware makubwa. Mimi kwenye kundi langu, mimi ndo nilikuwa najulikana kama mtu ninayekopesha wengine. Kwa mtu alikuwa akiwa na shida anasema mtafuteni mtu fulani. Anasema, mtumishi wa Mungu, ndani ya akaunti yangu nilikuwa nikiwa na balance ya milioni 100 naweza nikapata pressure. Maana yake hela, nilikuwa na hela nyingi, milioni 200, 300. Sasa ikafika kipindi, mtumishi wa Mungu, nikasikia neno la Mungu. Nikasema ngoja niokoke. Sema mtumishi, kuanzia pale nilipookoka nashangaa accident zinatokea, nashangaa biashara yangu inashuka. Mtumishi wa Mungu, mpaka leo nimebakiwa na gari moja tu, lakini nilikuwa na magari mengi na mengi na mengi. Nini kilimtokea huyu mtu au nini kinatutokea watu wengi ambao tunapitia hapa? Ni kwa sababu tunapotaka kubadilisha ibada tunayoifanya, tunapotaka kuchagua Mungu mwingine. Biblia inasema waliichagua miungu mingine, kukawa kuna vita malangoni. Maanake sisi tukimchagua Mungu mwingine, Mungu aliye hai, kitu kinachotokea ni kwamba kwenye malango yetu inanyanyuka vita. Na hiyo vita inatengeneza mazingira kwamba vile vitu vilivyokuwa vinapita kwa urahisi visipite. Na shetani anafanya hivyo kwa sababu moja. Anataka kuondoa ile kiu yako ya ibada. Kwa hiyo akifunga malango yako, unashangaa mtumishi wa Mungu, mbona nikija kanisani vitu vyangu vinaharibika, lakini nikiacha tu kidogo mambo yangu yanaenda sawa. Kwa nini? Maanake ni yule aliyoko kwenye malango anakutime. Anasema sasa jana kanisani, ngoja niachie hapa kidogo. Kwa hiyo unasema ile kanisa baya, utahama makanisa yote.
Lakini kote, as long as haujabadilisha mfumo wa ibada na haujalipa ile gharama, maanake kila siku utakuwa unazungukia pale pale. Mungu amenituma nikwambie, wewe ambaye yamkini unapitia kwenye magumu, inawezekana umeanza kumtafuta Mungu lakini vitu vyako ndo vinaharibika. Usitoke mbele za uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ang'ana hapo hapo na Mungu wako, kwa sababu baada ya kipindi kichache nitakuonyesha nini kitatokea, lakini baada ya kipindi kichache maisha yako yataenda kubadilika. Ukiweza kulipa gharama ya kusema ni kweli umekaa kwenye malango na unaziba vitu vyangu, unaziba uchumi wangu, unaziba afya yangu, lakini I will not retreat, I will not surrender. Nitaendelea kupambana mpaka uachie malango yangu. Kwa sababu procedure ya kubadilisha ibada sio kitu kirahisi. Na shetani anajua lazima akudiscourage pale ambapo unabadilisha. Pale ambapo unabadilisha atakudiscourage. Pale ambapo unasema mimi sasa ndo nimeokoka. Pale ambapo unatangaza ofisini kwenu kwamba mimi sasa ndo nitaanza kuomba, unashangaa ndo kuna skendo inatokea. Pale ambapo unasema mimi sasa ndo nimeanza kwenda ibadani, unashangaa kuna jambo linatokea. Na lengo ni kukutengenezea mazingira ubaki kwenye mfumo ule ule wa zamani wa ibada. Sasa nimekuonyesha kwamba iko vita inayonyanyuka. Sasa nataka twende kwenye Biblia. Nataka tuangalie mifano halisi. Nataka tuangalie mfano mmoja halisi kabisa juu ya namna ambavyo kuna watu walikuwa wanaishi na walikuwa wanaishi maisha ambayo wao walikuwa wanayaona ni mazuri. Na unajua changamoto moja, nitakuonyesha kwenye maandiko, changamoto moja ambayo shetani anaifanya kwenye maisha ya watu. Natamani unisikilize sana. Shetani anatengeneza mazingira ya kukufanya uone maisha unayoyaishi ukiwa kwenye utawala wake ni maisha ya kawaida na ni mazuri. Anakutengenezea mazingira ya kuridhika. Nitakuonyesha mfano kwenye Biblia. Anakutengenezea mazingira uridhike. Kwa hiyo ukiwa umeridhika sana na kitu, ukiwa unataka kufanya mabadiliko, utasema kwa nini mbona zamani nilikuwa nina cheo changu tu hichi? Yaani nimeanza kwenda kanisani hata kile cheo changu kimeondoka. Kumbe shetani alikuwa anakupa kile cheo, sio thamani yako. Ungekuwa unaijua thamani yako, shetani alikuwa anakupa hali ya chini sana, lakini anakufanya uwe comfortable. Anakufanya uone kwamba usitamani kupata mabadiliko, kuwa comfortable na hichi. Sasa ukianza kufanya ibada, anaanza kukukumbusha kama ambavyo alikuwa anawakumbusha wana wa Israeli masufuria ya Misri. Anaanza kuambia kule Misri mlikuwa na masufuria, si mrudi tu Misri. Lakini katika hicho kipindi hawakumbushi kwamba Kanaani kuna maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake yale masufuria ya nyama is nothing compared to maziwa na asali yaliyoko Kanaani. Maana yake hiyo situation uliokuwepo kabla wewe kuanza kumtafuta Yesu is nothing compared to situation ambayo Yesu amekuandalia mbele yako. I'm telling you. Hiyo situation ambayo unaikumbuka, kuna mtu anawezekana ananisikiliza anasema mimi zamani mtumishi wa Mungu nilikuwa na pesa nyingi. Haujawahi kuwa na pesa nyingi kama ambazo utakuwa nazo baada ya kukaa ndani ya Yesu. Anasema mtumishi wa Mungu, kipindi kile simwabudu huyu Mungu aliye hai, nilikuwa nina uwezo mkubwa sana. Shetani alichokuwa anakufanya, alikuwa anakulimit, anakuachia kitu kadogo na wewe unaona ni kingi. Kumbe thamani yako ni kubwa sana compared to kile shetani alichokuwa anakupa. Yaani maana yake kile ulichokuwa unakipokea ukiwa Misri ni kidogo sana ukilinganisha na haki yako utakayoipata ukivuka jangwa na kuingia Kanaani. Sijui kama kuna watu wananielewa. Nasema kile ulichokuwa unakipokea ukiwa Misri, yaani hakiwezi kulinganishwa na kile utakachokipata utakapolipa gharama ya kuvuka jangwa na kuingia Kanaani. Shida, watu wengi kwenye jangwa wanataka kurudi Misri tena. Kwa nini? Kwa sababu hapa kwenye jangwa ndo kuna vita ya ibada, ndo kuna vita ya kumfanya huyu mtu asibadilishe mazingira yake ya ibada. Shetani anakupiga vita, alafu anakukumbusha, unakumbuka ulivyokuwa kwenye ufalme wangu, nilikuwa nakupa masufuria ya nyama, rudi huku kwangu. Unashangaa mtu anaacha kuja kanisani. Unashangaa mtu alikuwa anaomba anasema, hii style yenu ya maombi siombi tena. Yaani mimi nitakuwa naomba tu yale maombi ya kuombea chakula, lakini hii style ya kukimbizana na mapepo sio. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Ukiona unafanya kitu na shetani ameanza kukupiga, maana yake umeanza ku make a difference. Maana yake umemgusa shetani, kuna mahali umemgusa. Ukiona wewe upigwi na shetani kabisa, yaani unasema mtumishi wa Mungu, mimi na maisha mazuri sana, kuanzia Januari mpaka leo sijapigwa chochote na shetani. Maana yake shetani akikuangalia wewe anasema wewe hauna jipya. Wale wenye vita nyingi Maana yake ndani yao ndo wanaenda kutengeneza mazingira mapya kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka twende kwenye Biblia tukaangalie mfano mmoja halisi kabisa juu ya namna ambavyo shetani, hii vita ambayo tumeiona iko malangoni, nataka tukaione kwa uhalisia, namna ambavyo shetani alipigana vita na watu waliokuwa wanataka kubadilisha mfumo wao wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunaelewana mpaka hapo? Tutasoma Samuel wa kwanza mlango wa 7, na hii ni case study ya wana wa Israel. Unajua kusoma kwenye Biblia, Biblia inasema mambo haya yameandikwa ili sisi tupate kujifunza ndani yake. Amen. Kwa hiyo kuna sehemu walipita wenzetu, sisi tunatakiwa tutumie ile kama darasa, tutumie ile kama shule, ili sisi tuweze kupita kwa ushindi zaidi ya wao walipopita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Samuel wa kwanza mlango wa 7 ni story ambayo inaelezea kipindi kile wana wa Israel walikuwa wanamwabudu Mungu, lakini kulipita muda mrefu sana. Ulipita muda mrefu ambao katika huo muda sanduku la agano ambalo lilikuwa linawakilisha uwepo wa Mungu, sanduku la agano lilikuwa halipo kwao. Kilipita kipindi kirefu. Na katika hicho kipindi, kwa sababu yule Mungu aliye hai alikuwa hayupo pamoja nao, wana wa Israeli wakatafuta miungu mingine, wakawa wanaabudu Mabaali, Mashtoreth na miungu mingine. Sasa huu mlango wa 7 ni kipindi ambacho wana wa Israeli wakasema sasa tunataka tumrudishe yule Mungu wetu aliye hai. Tunataka tubadilishe mfumo wa ibada. Tuache kuabudu miungu mingine, tumwabudu Mungu wetu aliye hai. Kwa hiyo tuanze kusoma kuanzia mstari wa kwanza. Tusome mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili.
Na hao watu wa Kiriath Yearimu wakaja, wakalichukua sanduku la Bwana, wakalilitenda ndani ya nyumba ya Abinadabu huko kilimani. Nao wakamtenga Eleazari mwanawe ili alilinde sanduku la Bwana. Ikawa tangu siku hiyo ambao sanduku lilikaa Kiriath Yearimu, wakati ulikuwa mwingi, kwa maana ulikuwa miaka 20, na nyumba yote ya Israeli wakamwombelezea Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa Biblia inasema wakati ulikuwa mwingi. Kuna wakati mwingi sana lile sanduku la agano halikuwa limekaa kwenye eneo ambalo wana wa Israeli wanaweza wakaabudu. Biblia inasema wakati ulikuwa mwingi, alafu akataja ulikuwa ni wakati wa miaka 20. Manake kwa miaka 20 wana wa Israeli walikuwa hawalijui sanduku la Mungu aliye hai, walikuwa wanaishi maisha wakiabudu miungu mingine. Manake watoto wote waliozaliwa ndani ya miaka hii 20 walikuwa hawamjui Mungu aliye hai. Watu wote waliozaliwa ndani ya hii miaka 20, na ukiona Biblia inasema muda ulikuwa ni mwingi, manake katika ule muda kuna vitu vingi sana vilitokea kwenye maisha ya wana wa Israeli. Na vitu vile vingi vyote vilivyotokea katika hicho kipindi chote walikuwa hawamjui Mungu aliye hai. Ukisoma kwenye Biblia, wana wa Israeli walikuwa wanaishi na walikuwa hawaishi wenyewe. Walikuwa wanaishi na watu wanaitwa Wafilisti. Hawa Wafilisti ilifika kipindi wameishi na wana wa Israeli, na ikafika kipindi wakazoea namna ya kuishi pamoja. Maanake wana wa Israeli waliozaliwa waliona ni kawaida kabisa kuishi na wana na Wafilisti. Wakawa wanaishi pamoja na Wafilisti, hawawasumbui wana wa Israeli. Lakini kila wakati Wafilisti walikuwa wanawaangalia wana wa Israeli wanafanya kitu gani. Kwa miaka 20 Biblia haijasema kulitokea vita yoyote kati ya Wafilisti na wana wa Israeli. Na katika hicho kipindi chote cha miaka 20 wana wa Israeli walikuwa wanaabudu miungu mingine, wanawaabudu Mabaali na Ashtoreth. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuone, tusome mstari wa 3. Katika ule muda ambao wana wa Israeli walikuwa wanaabudu miungu mingine, Likaja wazo ndani yao kwamba mbona tunasikia habari za baba zetu walikuwa na sanduku la agano, na ili sanduku la agano lilikuwa ni sanduku linalomwakilisha Mungu aliye hai. Mbona kwa hii miaka yote 20 ni kweli tunaishi, ni kweli tumezaliwa, ni kweli tunafanya kazi, tunalima, tunaona Wafilisti, tunaishi, lakini mbona hatujawahi kumwabudu yule Mungu wetu ambaye baba zetu waliwahi kumwabudu? Kwa Biblia inasema wale wana wa Israeli wakatafakari sana, wakasema ngoja turudi, tumesikia stori nyingi, tumesikia habari nyingi kwamba Mungu huyu wa kweli kuna mambo mengi sana ameyafanya, aliwafanyia wazee wetu. Na utakumbuka watu wengi tuko hivi. Yamkini tulisikia habari za Mungu wetu, habari za Mungu wa kweli. Tulisikia shuhuda, tulisikia namna ambavyo Mungu alifanya vitu kwenye maisha ya watu. Na tukawa tukiangalia maisha yetu tunasema mbona sisi hatujampata huyu Mungu? Kwa hiyo tukasema ngoja tukamtafute huyu Mungu aliye hai. Ndio maana tukaja wapi? Kanisani. Ngoja tukamtafute huyu Mungu aliye hai. Ndio maana tukaokoka na tukamtafuta Yesu. Amen. Sasa kuna kitu kilitokea. Naomba nisomee mstari wa 3. Mstari wa 3 mpaka wa 6.
Mstari wa 3, Biblia inasema, basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoeni mbali miungu mingine, nayo Maashtorethi yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Mstari wa 4, ndipo wana wa Israeli wakayaondoa Mabaali na Maashtorethi, wakamtumikia Bwana peke yake. Mstari wa 5, Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitamwombea ninyi kwa Bwana. Mstari wa 6, wakakusanyika huko Mispa, wakateka miji na kuyamimina mbele za Bwana, wakafunga siku ile, wakasema huko, tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa Biblia inasema wana wa Israeli walipofanya maamuzi kwamba tunataka tuanze kumtafuta Mungu aliye hai, wakaenda kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Samueli. Samueli akawaambia, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, iondoleeni mbali miungu migeni. Maana yake alijaribu kuambia hamtaweza kumchanganya Bwana na miungu mingine. Hamtaweza kumuinulia Mungu ibada ya kweli kama mnamchanganya na miungu mingine. Akawaambia kabisa lazima mchague kwamba mtamwabudu Mungu yupi, hamwezi kuchanganya. Sasa hilo ni neno la Bwana ambalo pia linakuja kwetu. Sisi ambao tumemtafuta Mungu aliye hai, lazima tufanye maamuzi kwa mioyo yetu yote kumtafuta huyu Mungu aliye hai pasipo kuchanganya na miungu mingine. Hicho ndo kitatengeneza kile kipengele cha pili juu ya quality ya ibada yako, juu ya thamani ya ibada yako. Thamani ya ibada inaonekanika pale ambapo haumchanganyi Mungu na miungu mingine. Kwa sababu kumbuka tumesema ukianza kubadilisha ibada, ukianza kumwabudu Mungu mwingine, kinachotokea kwenye malango kunakuwa kuna vita. Sasa ukiwachanganya wote wawili, maana yake kwenye malango yako vita haitaisha. Kila siku kutakuwa kuna vita inayoendelea kwa sababu haujafanya maamuzi ni Mungu yupi unataka kumkabidhi malango yako. Sasa Samuel akawaambia, mkitaka kumrudia Mungu aliye hai, lazima muachane na miungu mingine yote. Alafu muweke mioyo yenu mumtafute huyu Mungu aliye hai. Maana yake mdevote kwenye kutengeneza moyo wa ibada kwa huyu Mungu aliye hai. Alafu Biblia inasema, nayo Maashtoreth yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Maanake akasema mtakapomwabudu huyu Mungu aliye hai, kuna matokeo mtakayoyaona, na hayo matokeo yatahusisha kuokolewa kutoka kwenye mikono ya wale wanaowatesa.
Sasa thamani ya huu mstari tutaiona hapo mbele kidogo. Baada ya Samuel kuwaambia wana wa Israeli hivyo kwamba achaneni na miungu mingine, kama angekuwa anakuja kuongea na sisi angesema achana na kwenda kwa mganga, ule uganga uliokuwa unaofanya uache, ile miungu mingine uliokuwa unaitumikia iache, zile madhabahu ambazo ulikuwa unaenda kutambika kila mwezi wa 12 uache, vile vibanda uviache, alafu umtafute Mungu wa kweli ili uweze kuona matokeo halisi. Sasa Biblia inasema wana wa Israeli wakasema hakuna shida, tutafanya hivyo. Biblia inasema mstari wa 4, wana wa Israeli wakayaondoa mabaali, wakaacha ule mfumo wao wa ibada wa zamani, wakaondoa kila kitu, wakaanza kumtumikia Bwana. Biblia inasema mstari wa 5, Samueli akasema wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Israeli wakakubali, wakasema twende Mispa tukaombe. Mstari wa 6, Biblia inasema wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana, wakafunga siku ile kama ambavyo na sisi tunafunga. Amen. Wakamfungia Mungu wao, wakasema huko tumemfanyia Bwana dhambi. Hiyo inawakilisha wakaomba rehema. Tumemfanyia Bwana dhambi, maana wakaomba rehema mbele za Mungu. Samuel akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Sasa mstari mmoja mbele yake ndio sehemu nataka tuanze kujifunza. Ule mstari wa 7. Wana wa Israeli wameanza tu, wameenda Mispa, hawana ugomvi na mtu yoyote. Wamemsikiliza Samuel, wakasema twende Mispa. Mstari wa 7. Naomba msome mstari wa 7.
Mstari wa 7. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Waisraeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tumeanza, nimekuambia kwa miaka 20 Wafilisti wamekaa kimya. Kwa miaka 20 Wafilisti wameishi na wana wa Israeli, wamewaruhusu wana wa Israeli wafanye chochote na wamekubaliana nao. Biblia inasema mstari mmoja tu baada ya wao kusema tutakutanika na kuanza kumwabudu Mungu aliye hai, Biblia inasema wale Wafilisti wakanyanyua vita ili wapigane na wana wa Israeli. Sasa swali langu, kwa nini Wafilisti walitaka kupigana na wana wa Israeli? Ukisoma kwenye Biblia, maana yake kilichomfanya kitu cha tofauti pekee ambacho wana wa Israeli walikifanya ni kwamba walisema twende tukamwabudu Mungu aliye hai. Walianza kubadilisha mfumo wao wa ibada. Walivyotaka kuanza kubadilisha mfumo wao wa ibada, wale Wafilisti ambao walikuwa wanaishi pamoja nao kila siku, ghafla wakanyanyuka, wakasema twende tukawapiga wana wa Israeli. Wana wa Israeli katika mazingira ya kibinadamu walikuwa hawajakosea chochote. Katika mazingira ya kibinadamu walikuwa hawajakosea. Hapo Mispa kulikuwa sio sehemu ambapo Wafilisti ni sehemu yao. Unaweza ukasema labda Wafilisti, nimejaribu kusoma, sio kwamba Wafilisti labda walikuwa wamepanda mashamba pale Mispa, kwa wana wa Israeli wakaenda wakaharibu mashamba yao. Hapana, hawakufanya kosa lolote. Ni kama ambavyo na wewe ukiangalia, kwa nini ulivyoanza kumwabudu Mungu aliye hai, bosi wako ofisini anaanza kugombana na wewe? Biblia inasema Wafilisti waliposikia, kabla hata hawajaona. Haisemi Wafilisti walipoona, Wafilisti waliposikia. Maana yake siku ile nguvu za giza ziliposikia kwamba ninataka nianze maombi ya kufunga, kabla hata hujaanza kuomba, vita ikaanza kutokea. Sasa wale ambao kila wakati tukisemaga mimi nataka kuanzia wiki hii niwe naamka saa 9 usiku niwe naomba, alafu nashangaa hauamki kuomba, vita yake ndo inaanzia hapa. Wafilisti tu waliposikia kwamba wana wa Israeli wanataka kukusanyika Mispa, wakanyanyua vita. Maanake kuna vitu shetani akivisikia kwenye maisha yetu tunataka kubadilisha. Nataka nianze kusoma Biblia sasa. Asubuhi niwe nasoma Biblia, niwe nasoma neno la Mungu. Nataka niwe naomba. Wafilisti wakisikia, cha kwanza wananyanyua vita, kwa sababu wanajua unataka kubadilisha mfumo wako wa ibada. Na Biblia inasema Wafilisti waliposikia, wana wa Israeli wakawaogopa Wafilisti. Mwambie jirani yako, wakawaogopa Wafilisti. Wakawaogopa Wafilisti. Hauwezi kuogopa kitu kama hicho kitu hakina nguvu kuliko wewe au hakina utawala juu yako.
Maana yake hichi kitu wana wa Israeli walichokiogopa ni kwa sababu walikuwa wakiangalia kwenye mazingira ya kimwili. Ni kweli Wafilisti walikuwa wana control kubwa sana juu ya maisha yao. Ni kweli kwa miaka 20 Wafilisti hawajawasumbua, lakini walikuwa wanajua, wana wa Israeli wanajua sisi kuishi kwetu hii miaka yote 20 ni kwa sababu Wafilisti wamenyamaza tu. Ni kwa sababu Wafilisti wamenyamaza, wameniruhusu niishi miaka 20. Hasa leo Wafilisti wamekasirika. Na hiyo inatokeaga sana mara nyingi pale ambapo unaanza kumuinulia Mungu ibada, alafu vile vitu ambavyo unavitegemea kwenye maisha yako wewe mwenyewe ukiviangalia unajua kabisa mimi biashara yangu ninaitegemea. Hii biashara yangu nitaishije bila hii biashara? Alafu pale ndo unashangaa inanyanyuka kinyume na wewe. Umeanza kumtafuta Mungu, alafu vile vitu unavyoviogopa, shetani hata vitumia vile vitu ambavyo viko chini yako. Atatumia vile vitu ambavyo viko juu yako katika mazingira ya kimwili. Ndio maana atacheza na kazi yako, atapambana na biashara yako, atapambana na ndoa yako, atafanya chochote ili atengeneze hofu. Na hiyo hofu lengo lake ni kukutengenezea mazingira usiendelee na hiyo ibada. Maanake hawa wana wa Israeli wasingeendelea kukusanyika Mispa kama wangeamua kusema sasa ise tumesikia Wafilisti wanakuja, kila mmoja arudi manyumbani mwetu, na Wafilisti nao wangerudi nyumbani kwao. Wangekutana kesho yake, wangeendelea kusalimiana vizuri kabisa, wangeendelea kuwa marafiki. Yamkini Wafilisti wangeweza kuwapa ka promotion kadogo wana wa Israeli. Sijui kama unaelewa kitu ninachokufundisha. Wafilisti wangeweza wakiwatengenezea mazingira wana wa Israeli waendelee kuwa comfortable. Wangewapa hata ka promotion, wangewaongezea chakula, wangewaambia unajua nyewe wana wa Israeli mmekuwa ndugu zetu sana, ngoja tuwasaidie kidogo, tuwape ka kitu kamoja ili wale wana wa Israeli waendelee kufurahia. Ndio wale watu ambao wanasema mimi nilivyoacha kwenda kanisani nikarudi huko kwenye biashara yangu, biashara yangu ikaanza kupiga hatua. Maana yake ni Mfilisti amekuongezea kidogo, amekuongezea kidogo. Kwa nini? Usitoke kwenye ule mfumo wake wa ibada. Biblia inasema wale wana wa Israeli wakawaogopa sana Wafilisti. Sasa mstari wa 8, naomba tusome mstari wa 8. Baada ya wana wa Israeli kuogopa Wafilisti, wana wa Israeli wakasema liwalo na liwe, lazima tuendeleze hii ibada. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema hata katikati ya haya magumu lazima tuendeleze hii ibada. Ni kweli Wafilisti wamekuja, lakini lazima tuendeleze hii ibada. Ngoja tuone kilichotokea. Mstari wa 8.
Mstari wa 8. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti.
Tuendelee mpaka mstari wa 10.
Mstari wa 9. Ndipo Samueli akatwaa mwana kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamuitikia.
Amen. Tuishie hapo hapo. Biblia inasema wana wa Israeli pamoja na kutishwa na Wafilisti, kama ambavyo yamkini sisi tunatishwa na kazi zetu zinazoharibika na biashara, wakamwambia sisi tutaendelea kumtafuta huyu Mungu. Maana yake hatutakata tamaa ya kuendelea kumtafuta Mungu. Hatutakata tamaa ya kubadilisha mazingira yetu ya ibada. Tunachokuomba wewe Samuel, umlilie Mungu aliye hai kwamba atulinde katika hii process ya ibada. Hapa tunapomwabudu Mungu, Mungu atulinde. Biblia inasema Samuel akawaombea kwa Mungu. Biblia inasema Mungu Bwana akamuitikia. Sasa ule mstari wa 10 pale chini anasema kwa wakaandaa sadaka, wana wa Israeli wakaandaa sadaka, wakasema tunaendelea na ibada yetu. Ni kweli wametutisha, lakini sisi tunaendelea na ibada yetu. Samuel, we mlilie Bwana, sisi tutaendelea na ibada. Ule mstari wa 10, ngoja nitausoma mstari wa 10. Mstari wa 10 Biblia inasema hata Samuel alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israel. Anasema alipokuwa akitoa hiyo sadaka pale mwanzoni, Biblia inasema Wafilisti walipanda. Maana yake walianza kuangalia kwa mbali. Maana yake walipanda kwa juu ili waone reaction ya wana wa Israel. Biblia inasema wana wa Israel wakaendelea kutoa na sadaka. Biblia inasema walipoendelea kutoa sadaka, wana Wafilisti wakakaribia. Maana yake tulitegemea tukianza kutoa sadaka Wafilisti wakate tamaa sasa, waone kwamba imetosha, waondoke. Lakini Biblia inasema walipoongeza kiwango cha ibada, ndipo kiwango cha Wafilisti kuwakaribia kikaongezeka. Maana yake nini? Ilikuwa ni ngumu sana kwa shetani kukata tamaa. Shetani mpaka akatie tamaa wewe kubadilisha mfumo wako wa ibada, itakuchukua nguvu sana. Shetani hata angalia kwamba umekuja kanisani wiki ya kwanza na ya pili, alafu akuache. Lakini anaweza akaendelea akiwa na lengo la kukufanya uachane na ibada yako. Hata pale unapotaka kutoa sadaka yako, pale ambapo unasema nimefika kwenye kiwango cha ibada ambacho hichi ndio chenyewe, bado nguvu za giza zitakuwa zina uwezo wa kuendelea kupigana na wewe kwenye malango yako. Kwa nini? Kwa sababu zinajua huyu mtu anachokifanya ni kitu chenye thamani kubwa sana, hatuwezi kumwacha kirahisi rahisi. Biblia inasema Wafilisti wakakaribia. Kumbuka hawa Wafilisti ndio waliokuwa kwenye malango ya wana wa Israeli. Maanake chochote kilichokuwa kinakuja kwa wana wa Israeli, Wafilisti walikuwa na control. Biblia inasema Wafilisti wakakaribia. Sasa nataka nikupe picha. Imagine Wafilisti wangekuwa, wana wa Israeli wangekuwa wanamwabudu Mungu ambaye sio Mungu wa kweli. Nini kingetokea? Maanake kitu ambacho kingetokea ni kwamba Wafilisti wangenyanyuka, alafu wangewakuta wale wana wa Israeli hawana ulinzi. Kwa sababu ukisoma hapa chini Biblia inasema Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israel, walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israel. Kilichompelekea Mungu apige ule mshindo mkubwa sana sio mwanzo wa ibada ya wana wa Israel, ni pale ambapo wana wa Israeli walikubali kuendelea kumwabudu Mungu katikati ya hofu na katikati ya upinzani uliokuja. Ule mwanzo wa wana wa Israeli kuanza kumwabudu Mungu, Mungu hakupiga mshindo. Mungu hakuwafadhaisha Wafilisti kipindi wana wa Israeli wameanza ibada. Kitu gani Mungu alikuwa anakifanya? Alikuwa anataka aone commitment ya wana wa Israeli. Alikuwa anataka aone, je, katikati ya hii vita inayotokea malangoni, ni kweli malango yenu ya uchumi wana wa Israeli Wafilisti wameyapiga, lakini je, mtaendelea kunitafuta? Sasa changamoto, mara nyingi sana tunatamani tukija kanisani mara ya kwanza Bwana apige ngurumo na mshindo na Wafilisti wakimbie. Mungu anaangaliaga kwamba huyu mtu ana commitment gani kwenye ibada. Hawa wana wa Israeli, Biblia inasema walianza mwanzoni wakafika pale Mispa, Wafilisti wakasimama wakawatishia wana wa Israeli. Mungu akakaa kimya, akasema ngoja niwaone wana wa Israeli. Na ukisoma kwenye Biblia, nimejaribu kusoma kwenye vitabu vingine pia, kipindi hichi ambacho Wafilisti walipanda juu na kuanza kuwatisha wana wa Israeli, walikuwa wanafanya vitu vibaya kwa wana wa Israeli. Kuna vitu vilikuwa vinapita, wana Wafilisti wakawa wanawakataza. Walikuwa wanawakataza wana wa Israeli uwezo wao wa kulima, wa kufanya kilimo. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa wanaona wana wa Israeli wanataka kubadilisha mfumo wao wa ibada. Lakini katikati ya hizo zote, wana wa Israeli wakasema sisi tutaendelea na huyu Mungu aliye hai. Swali la kujiuliza, ni kweli umeanza kumuinulia Mungu ibada na vita imenyanyuka malangoni. Je, utakata tamaa na kurudi nyuma? Au utasema mimi nitapiga mbio mpaka siku Mungu atakaopiga ngurumo ya ushindi na kunishindia kwenye hii vita? Naamini as long as umepiga makofi, maanake utakuwa ni huyu mtu wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Maanake tutapiga mbio katikati ya hii vita iliyoko kwenye malango. Ni kweli wameweka vita hapa kwenye uchumi wangu, nimeanza kumwabudu Mungu, wameweka vita, lakini sitakata tamaa. Ni kweli nimemwomba Mungu jana, leo hali yangu imekuwa mbaya zaidi, lakini nitasonga mbele kwa sababu najua iko siku inakuja, kuna ngurumo na mshindo utapigwa na hao Wafilisti watakimbia kwenye maisha yangu. Mimi nakwambia hao Wafilisti wanaotesa uchumi wako, their days are numbered. Yaani siku zao zimepimwa. Unapoendelea kumnyanyulia Mungu ibada siku baada ya siku, mimi nakwambia ngurumo yako imekaribia kuja. Ile sauti ya mshindo imekaribia kuja. Mungu yuko karibu sana na hiyo situation unayoipitia. Ni kweli umeanza kumwabudu Mungu kwa muda mrefu na umefikiri kwamba hasikii. Sio kweli, Mungu anakusikia.
Mungu anaona thamani ya ibada yako, anaiona ile commitment ulionayo katikati ya upinzani. Ni kweli shetani anakupiga vita kulia na kushoto, lakini unasema nitaenda kanisani. Ni kweli nyumbani unapigwa vita, lakini unasema nitaenda kanisani. Ni kweli wanakutaja, wanakuita majina mengi, lakini unasema nitaenda kanisani. Mungu anaiona hiyo commitment yako, na hiyo commitment yako ni ya thamani sana. Ni kweli ulikuwa na vitu vingi kabla ya kuanza kumwabudu Mungu. Ulikuwa na mali, ulikuwa na pesa, lakini sasa zimepotea zote. Ngoja nikwambie, bado haujapoteza chochote kwa sababu haujawahi kumiliki chochote. I'm telling you, bado haujapoteza chochote kwa sababu haujawahi kumiliki chochote. Vile ulivyokuwa unaviona umevimiliki, vile is nothing compared to vile vitu Mungu alivyovipanga kwenye maisha yako. Nitakuonyesha kwenye haya maandiko. Biblia inasema wana wa Israel wakaanza kumwinulia Mungu ibada. Biblia inasema Mungu akaleta sauti ya kishindo, sauti ya ngurumo, Wafilisti wakapigwa mbele ya wana wa Israel. Kuna kitu cha ajabu sana kilitokea hapa mbele. Kusoma ule mstari wa 11, Biblia inasema nao watu wa Israel wakatoka Mispa, wakawafuatia Wafilisti, wakawapiga hata walipofika chini ya Bethkari. Mstari wa 11, ndipo Samuel akatoa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema hata sasa Bwana ametusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia hiyo kauli inaenda kuwa yako kwa jina la Yesu. Mungu anaenda kukupa lugha mpya kwa jina la Yesu. Maana yake unapoendelea kutengeneza mazingira yako ya ibada, itafika kipindi na wewe utaenda kukiri Ebenezeri kwamba hata sasa Bwana ametusaidia. Maana yake amekuingiza kwenye situation iliyo kubwa kuliko ile uliyoitoka nayo. Na ukisoma hapa mbele ili uone ukubwa wa hichi kitu Mungu alichokifanya, ule mstari wa 13, naomba tusome mstari wa 13, mstari wa 13 na wa 14. Hapo ndo sehemu natamani sana unielewe hii mistari miwili ya mwisho. Kwa sababu Biblia inasema Mungu akaleta sauti, akaleta ngurumo, alafu Wafilisti wakakimbia. Wakakimbia. Biblia inasema wakapata jina la Mungu, wakaita madhabahu, wakaita Ebenezer. Hiyo mistari miwili ya mwisho, Mungu alifanya kitu cha ajabu sana. Tusome huo mstari wa 13 na wa 14.
Hivyo Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli, na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli. Mstari wa 14, nayo miji ile ya Wafilisti waliokuwa wameipokonya Waisraeli ilirudishwa tena kwa Israeli tokea Ekroni mpaka Gathi, na Waisraeli wakawaokoa mpaka wake mikononi mwa Wafilisti. Tena kulikuwa na amani kati ya Israeli na Waamori.
Bwana Yesu asifiwe. Sio kama unaelewa kikubwa kitu ambacho Mungu alikifanya. Kumbuka nimekuambia kwa miaka 20 wana wa Israeli walikuwa wanaishi maisha ya kawaida. Walikuwa wanaishi maisha wakiwa na Wafilisti kama ndugu zao, hawawasumbui. Wakiwa na Wafilisti kama mabosi wao. Biblia inasema kilichotokea baada ya wao kumuinulia Mungu ibada, Biblia inasema Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli. Sio kama unaelewa ukubwa wa hili neno. Maana yake Wafilisti walishindwa wasiingie tena kwenye mipaka ya Israeli. Maana yake kipindi cha zamani, kipindi wana wa Israeli wanaabudu miungu mingine, kila mmoja alikuwa na nchi yake, alikuwa na nyumba yake, alikuwa na kiwanja chake. Na kwa miaka 20 alikuwa amekaa kwenye hicho kiwanja akiwa anasema hichi ndo kiwanja changu kizuri kabisa. Lakini alikuwa ajui pembeni ya kiwanja chake kuna Mfilisti. Kushoto na kulia na nyuma kuna Wafilisti na wao wana viwanja. Mwana wa Israeli alikuwa na kiwanja kidogo sana, kumbe vinavyomzunguka vimemilikiwa na Wafilisti, lakini alikuwa comfortable katikati ya wale Wafilisti. Biblia inasema walipobadilisha ibada yao, Wafilisti waliondoka mipakani mwao. Maana yake wana wa Israeli waliongezeka. Kumbuka nimekwambia, chochote ulichokuwa nacho kabla ya kuwa na Mungu is nothing. Hakuna mtu amewahi kufanikiwa nje ya Mungu. Hayo mafanikio uliokuwa unayaona, ulikuwa katikati ya Wafilisti wamekubana, sema ulikuwa unajiona unacho. Wana wa Israeli kwa miaka 20 walikuwa na nyumba wanaishi, lakini kumbe ile nyumba walikuwa wanaishi kwa udogo sana. Biblia inasema baada ya wao kumnyanyulia Mungu ibada, Wafilisti wakaondoka mipakani mwao.
Maana yake mipaka ya wana wa Israeli ikatanuka. Lakini kuna kitu kingine kizuri. Biblia inasema na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samuel. Maana yake siku zote situation ilibadilika. Wafilisti waliokuwa mabosi wa wana wa Israeli wakaanza kuwanyenyekea wana wa Israeli. Mkono wa Bwana ukaanza kuwa juu ya Wafilisti. Ngoja nikwambie, unapomnyanyulia Mungu ibada, ni kweli yule bosi wako anakutesa, ni kweli yule bosi wako anakunyanyasa, lakini ukimnyanyulia Mungu ibada vizuri, wewe unaenda kuwa juu yake. I'm telling you. Huyo bosi wako ni Mfilisti mmoja, lakini yule aliyoko ndani yako, ukimnyanyulia Mungu ibada katikati ya hiyo hofu, it's just a matter of time, yule aliyekuwa juu yako anaenda kuwa chini yako. Ndio kilichotokea Wafilisti. Ndio maana nimekwambia vita ya ibada inabadilisha mambo mengi. Ndio maana shetani lazima apigane hapa, lazima akudiscourage. Mwanzoni walipanda wa discourage wana wa Israel, kumbe mwishoni wana wa Israel walipata benefits nyingi, walipata faida nyingi sana kutokana na hiyo ibada. Ule mstari wa 10 anasema, nayo miji ile Wafilisti waliokuwa wamewapokonya Waisraeli ilirudishwa tena kwa Israeli. Kwa miaka 20 wana wa Israeli wameishi kwenye uhuru, kumbe hawajui kuna miji yao imepokonywa. Kumbuka nimekwambia miaka mingi wana wa Israeli wameishi, wanaabudu miungu mingine na wana furaha na wanasema hakuna shida kabisa, Wafilisti ni ndugu zetu. Kumbe kuna vitu vyao vimepokonywa. Ngoja nikwambie, inawezekana kabla ya kuwa na Mungu, kabla ya kuanza kumtafuta Mungu, ulikuwa na kazi, ulikuwa na biashara, na ulikuwa ukiangalia unaona ile kazi inanitosha. Kumbe katika ile kazi kuna kazi zako nyingine nyingi sana za ukubwa zilikuwa zimepokonywa pasipo wewe kujua. Kuna maisha ya ukubwa mwingi sana yalikuwa yamepokonywa na wewe ulikuwa hujui. Shetani akawa anakuachia kidogo, kama ambavyo Wafilisti waliwaachia kidogo sana wana wa Israeli. Lakini kilichotokea walipobadilisha ibada, baada ya kupitia kwenye zile changamoto na kuvuka, Biblia inasema hata zile haki zao zilizopotea zilienda kurudishwa. Nami nakutamkia kwa jina la Yesu, kila haki yako iliyopokonywa ikarudishwe kwa jina la Yesu. Chochote kilicho chako kilichopokonywa kikarudishwe. Hata kama unaona maisha ulionao na umeridhika, chochote kilichopokonywa kikarudishwe. Bado hayo maisha unaoishi haujafika level unaotakiwa kuishi. Mimi nakwambia hapo unapoishi bado haujafika. Ukisoma kwenye Biblia, Biblia inasema mambo ambayo macho hayajaona wala masikio hayajasikia wala hayajaingia kwenye nia za watu, ndio mambo Mungu aliyoandalia wale wampendao. Ngoja nikwambie, haujapata picha bado ya maisha yako ya baadaye. Bado hujapata picha. Haujaipata hiyo picha. Maana yake maisha yako ya baadaye kuna vingi sana Mungu amekuandalia, lakini inawezekana shetani amekupokonya, lakini kupitia ibada unaomnyanyulia Mungu, Mungu anaenda kukurudishia. Lazima vyote vya kwetu virudi. Bwana Yesu asifiwe. Tusikubali tu kuishi maisha ya kawaida kama wenzetu. Ni kweli wenzetu hawamnyanyulii Mungu ibada. Unasema mbona kuna mwenzetu hamnyanyulii Mungu ibada? Mwenzetu hata hasali sana, lakini ana maisha mazuri. Hayo sio maisha mazuri. Anaishi maisha ambayo kuna vitu vingi sana vimepokonywa havijui. Hajayaona maisha yako mazuri baada ya muda mfupi. Wewe ndo utakuwa na maisha mazuri. Hata kama wale ambao hawamnyanyulii Mungu ibada wanasema wana maisha mazuri, waambie subirini kidogo, ninamalizana na Mungu wangu. Pale atakapoleta ngurumo na Wafilisti wakikimbia, ndio mtaona vitu vyangu vilivyokuwa vimepokonywa. Mimi nakwambia shetani akikukatisha tamaa na akikurudisha jana yako, mwambie haujaiona kesho yangu. Na kesho ya mtu inatengenezwa kupitia ibada. Biblia inasema miji yote iliyopokonywa. Mimi sijui ni nini kimepokonywa kwenye uchumi wako. Sijui ni nini kimepokonywa kwenye afya. Chochote kilichopokonywa kupitia ibada lazima kirudi. Kupitia ibada lazima kirudi. Ukiweza kulipa hiyo gharama na kuendelea kuvumilia katikati ya hiyo hofu ambayo Wafilisti wanakuletea, useme mimi ninaenda kuvumilia tu. Katikati ya hiyo hofu, wanakupa hofu kwamba unaenda kupunguzwa kazini. Ukiendelea kwenda kwenye maombi na kuenda kanisani utapunguzwa kazini. Ukiendelea kusali sana, wewe katikati ya hiyo hofu mwambie Mungu, wewe ni Ebeneza, utasimama kwa ajili yangu. Hakika kuna siku nitasema hata sasa wewe umenisaidia. Maanake katikati ya hiyo hofu mimi nitaendelea kukuabudu na kukuinulia wewe ibada.
Inawezekana Wafilisti wamepanda kwenye maisha yako. Na inawezekana kuna mwingine ananisikiliza hapa leo alikuwa anasema leo ndo mara yangu ya mwisho kuja kanisani. Sikia neno la Mungu kwako. Usikate tamaa ya kumtafuta Mungu. Usikate tamaa ya kutafuta uso wa Mungu. Ni kweli maisha yako yanaonekana yameharibika, lakini ni kwa kitambo kifupi tu. Biblia inasema kwa kitambo kidogo nalikuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya sana. Maanake Mungu anaenda kukusanya maisha yako. Hata kama kwa kitambo yanaonekana yameharibika, lakini Mungu anaenda kurejesha ile miaka iliyoliwa na madumadu na tunutu, ile miaka yote iliyoliwa, Mungu anaenda kukurejeshea. Kuna vitu vyako yamkini vimeliwa kwa muda mrefu. As long as umemwinulia Mungu ibada, Mungu anaenda kurejesha. Usiogope hii vita ambayo shetani anakipiga. Biblia inasema Mungu wetu ni Ebeneza. Hata sasa Mungu anatusaidia. Mungu atakusaidia kwenye hiyo situation. Ni kweli umekuja hauna nauli, ni kweli umekuja haujui kodi ya mwezi ujao, lakini kaa tu ndani ya Yesu. Hao ni Wafilisti wamenyanyuka, wamepanda juu. As long as unamwabudu Mungu, hao Wafilisti hawawezi kukuua, hawawezi kukuharibu. Mungu amenituma nikwambie, hapo unapopita ni bonde la uvuli wa mauti. Ni bonde tu la uvuli wa mauti. Hakuna mauti, kuna uvuli tu. Maana ya uvuli ni picha tu unaofikiri ni mauti. Unaweza kuwa unapita kwenye bonde, kila kilichoonyeshwa ni uvuli ambao una mauti, lakini hiyo mauti haitakugusa. Hiyo mauti haitakugusa. Wewe endelea kumuinulia Mungu ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamani nikutie moyo sana. Kwenye ile situation ambayo unaipitia, ibada yako ina thamani kubwa sana. Ibada yako ina thamani kubwa sana. Tutaenda mbele za Mungu jioni ya leo. Hata kama umefika mahali umekaribia kukata tamaa, tutaenda kumwabudu Mungu na kumwomba Mungu atujaze nguvu mpya tena. Roho wake Mtakatifu ajae sana ndani yetu, atusaidie katikati ya huu upinzani. Biblia inasema wana wa Israeli walivyotaka kuanza ibada, Wafilisti walinyanyuka. Sijui Wafilisti wamenyanyuka kwako wapi, lakini unahitaji hiyo nguvu ya Mungu ya kukusaidia. Inawezekana kwenye malango yako kumenyanyuka vita. Twenda mbele za Mungu na nguvu za Mungu zitaenda kushuka kwa ajili ya kupambana na kila miungu inayopigana vita kwenye malango yetu. Inawezekana wameanza kuharibu uchumi wako, wameanza kuharibu ndoa yako, wameanza kuharibu afya. Inahitajika nguvu ya Mungu kwa ajili ya kudili na hiyo miungu inayopambana kwenye malango yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na hapo nitakuombea pia Roho Mtakatifu akupe nguvu ili uendelee kumuinulia Mungu ibada pasipo kuchanganya na miungu mingine, lakini umuinulie Mungu ibada yenye thamani. Kama unahitajika kuomba kwa muda mrefu zaidi, Mungu akupe neema uombe kwa muda mrefu zaidi. Kama unahitaji kusoma neno lake kwa muda mrefu zaidi, usome, ili ile ibada yako iwe na thamani na itengeneze matokeo yanayoonekanika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wamenielewa? Wangapi wanasema wataenda kufanyia kazi? Maanake ni kitu cha kukifanyia kazi kila wakati. Shetani kila wakati anapotaka kukatisha tamaa, ukumbuke kwamba yuko Mungu ambaye muda sio mrefu anaenda kukushindia. Yuko Mungu ambaye anasimama kama Ebeneza, na mwisho wa siku anaenda sio tu kurejesha, bali kukupa zaidi ya vile ambavyo ulikuwa navyo mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako hapo ulipo. Tamani utafakari kwenye maisha yako, ni maeneo gani ambayo ulipoanzaga kumuinulia tu Mungu ibada, unajua kabisa ilinyanyuka vita. Unajua kabisa shetani alianza kukupiga kwenye hayo maeneo. Kuna maeneo ambayo wewe unayafahamu kabisa, ulipoanza tu kumuinulia Mungu ibada, labda ni uchumi wako ulipigwa. Ulipoanza kumuinulia tu Mungu ibada, labda ni afya yako ilipigwa. Twenda mbele za Mungu na kuruhusu damu yake. Maana yake tutaruhusu damu yake kwenye yale malango ambao kwenye hayo malango kuna vita na nguvu za giza bado zimeshikilia. Kwa tutairuhusu hiyo damu ya Yesu iende hapo ikafanye vita kwenye hayo malango. Na yoyote aliyopo kwenye hayo malango ambaye ndo yeye anapambana Na uchumi wako, anapambana na kazi yako, anapambana na biashara yako. Jioni ya leo akuachie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tena mbele za Mungu, tumwabudu Mungu. Tutaita hiyo damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu inanena mema. Natamani utapokuwa unaimba huu wimbo, imba ukiwa unatafakari yale maeneo ambayo unatamani damu ya Yesu iende. Tangia ulivyoanza kumwabudu Mungu, ni maeneo gani yameanza kuharibika? Ni maeneo gani vita imenyanyuka? Maana yake kwenye hayo malango miungu mingine inapambana na wewe kwamba usiendelee kumuinulia Mungu ibada. Jioni ya leo hiyo damu ya Yesu iende na ikanene mema kwenye hayo malango. Na tuwe na uhakika kabisa kila miungu na kila madhabahu za giza zinaenda kuachia hayo malango yetu. Karibu.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Yes. Yes. Itie hiyo damu ya Yesu.
Damu ya Yesu inanena mema.
Itie. Yes.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu Kristu inanena mema.
Yes. Kwenye hayo malango yako.
Damu ya Yesu inanena
Hayo malango yako. Damu ikanene mema.
mema. Damu inanena mema.
Yes. Hapo walipokupiga kwa muda mrefu.
Damu inanena mema.
Hapo walipokupiga, hiyo damu ya Yesu ikanene mema.
Damu inanena mema.
Ikanene mema, ikanene mema. Rapato zere derebro zekate. Ni wapi pamenyanyuka vita? Hebu hiyo damu ya Yesu ikanene mema. Ikanene mema.
Damu inanena
Hiyo damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu. Rapakote re.
damu
Itie hiyo damu ya Yesu kwenye hayo malango. Hayo malango iliponyanyuka vita. Hayo malango iliponyanyuka vita.
inanena
Hiyo damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu. Rapakede brodeze.
damu inatutaka.
Rapapapapapatoze kerererererere.
Hey, inatuta.
Re doze te ke pahande.
Damu inatutakasa.
Karabadoze de brahandere. Kolo. Ite hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu.
Damu inatutakasa.
Something is happening, something is happening.
Damu
Kwenye hayo malango, something is happening. Rapakote re zepate. Something is happening. Something is happening.
damu inatutakasa.
Rapakote briado. Itie hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu. Ripato zete kate.
Damu
Hiyo damu, hiyo damu. Kwenye hayo malango, kwenye hayo malango.
damu inanena,
Damu kwenye hayo malango. Rapapapato zeke. Rekato zeterere bahate.
damu inanena mema.
Karebado zeketerebande. Rapato ze.
Damu
Hiyo damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu.
damu inanena mema.
Hiyo damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu.
Damu ya Yesu inanena mema.
Hiyo ita. Hiyo damu ya Yesu. Ita, ita, ita.
Damu inanena mema.
Ita hiyo damu. Something is happening. Something is happening.
Damu yaponya magonjwa.
Something is happening. Something is happening. Hiyo damu ya Yesu.
Damu yaponya
Kinyume na hiyo miungu ya kwenu. Kinyume na hiyo madhabahu ya miungu. Hiyo damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema, inanena mema, inanena mema.
magonjwa.
Hiyo damu ya mwana kondoo.
Damu inatuinua.
Hiyo damu ya mwana kondoo. Kinyume na hiyo miungu ya kigeni.
Damu inatuinua.
Kinyume na hiyo miungu ya kigeni. Rapakote rebade.
Damu
Repate zekete. O rebababado zekea.
Inatuinua, damu inatuinua, damu inatuinua,
Rapato zekete. Rapako. Repato zekete. Repatezata.
inatuinua,
Tamani unyooshe mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Something is happening. Nyosha mikono yako juu. Sema, Mungu Baba, Mungu Baba, kwa damu ya Yesu ninakuja mbele zako. Siwezi kujihesabia haki kwa nguvu zangu mwenyewe. Siwezi kujihesabia haki kwa uweza wangu mwenyewe. Ninajua katika ulimwengu wa roho yako madai ya miungu ya kigeni, yako madai ya miungu ya kigeni, na hayo madai yanafanya vita katika malango yangu, yanafanya vita katika malango yangu. Ee Mungu Baba, ninakuja mbele zako, ninaisii hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ipite kwenye malango yangu, kwenye malango yangu, popote nguvu za giza ziliponyanyua vita kwenye malango yangu, hiyo damu ya Yesu ipite na kufanya hukumu, na kufanya hukumu, na kufanya hukumu. Sema, kwa damu ya Yesu ninaomba rehema juu ya kila uhalali uliokaa kwenye malango yangu kutokana na ibada za miungu mingine, na ibada za miungu mingine. Yamkini sikufanya mimi, walifanya mababu wangu, walifanya wazee wangu, ulifanya ukoo wangu, lakini mimi leo ninasimama mahali palipobomoka, nasimama mahali palipobomoka. Mungu ukanirehemu, ukanirehemu na ukasimame kwenye haya malango, ukapigane vita upande wangu, ukapigane vita upande wangu. Kila nguvu ya giza iliyoko kwenye malango yangu ikaniachie sasa, ikaniachie sasa. Kila nguvu ya giza inayoshika malango yangu kutokana na ibada niliyoinyanyua leo hii, kwa damu ya Yesu ikaniachie, ikaniachie. Kama ni lango la uchumi, kama ni lango la afya, kama ni lango la uzao, kama ni lango la promotion, kwa damu ya Yesu malango yangu yakaachiwe, yakaachiwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na mimi sasa ninaruhusu Roho Mtakatifu pita ndani yangu kuanzia utosi mpaka unyayo, ukachunguze kila lango langu lilipofungwa katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen. Tulia kimya, nyosha mikono yako juu. Something is happening. Something is happening. Tulia kimya, nyosha mikono yako juu. Hizo nguvu za Roho Mtakatifu zinakufuata hapo ulipo, zinakufuata hapo ulipo, zinakufuata hapo ulipo. Wale ambao kuna vita kwenye malango yao, wale ambao kuna vita kwenye malango yao, Roho Mtakatifu anakuloketi hapo, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Yes, yes, ndio hao, ndio hao, ndio hao. Hiyo vita iliyoko hapo malangoni, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Yes, Roho Mtakatifu nakuruhusu sasa, nakuruhusu sasa, pita kama moto lao. Yes, wale ambao malango yao ya uchumi yamepigwa, wale ambao lango lao la uchumi limepigwa, lango lao la uchumi limepigwa. Yes, huo moto wa Roho Mtakatifu unapita. Wale wafanyabiashara wakubwa lakini wamepigwa vita kutokana na ibada wanaoinyanyua, wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Hao Wafilisti wako wapi? Yes, hayo malango, yes, hao mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Huo moto wa Roho Mtakatifu unapita, huo moto wa Roho Mtakatifu unapita kwenye hilo lango la biashara, hilo lango la biashara. Wale wafanya biashara wakubwa waliopigwa vita kutokana na ibada wanaoitoa, kutokana na mfumo wao wa ibada, hawa wafanya biashara hao, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Haya, wanafunguliwa, wanafunguliwa. Hayo malango yanaachiwa, hayo malango yaachiwe, yaachiwe, yaachiwe. Yes, Hayo malango yanaachiwa. Hilo lango la uchumi, hilo lango la uchumi, wale namba moja, wale namba moja, wale namba moja, wale namba moja kwenye uchumi wao, wale namba moja kwenye uchumi wao, lakini wanasaga ngano, wanasaga ngano kama Gideon ni namba moja, lakini wanasaga ngano. Where are they? Moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine. Huo moto unakulocate, huo moto unakulocate, huo moto unakulocate. Hayo malango yaachiliwe, hayo malango yaachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hilo lango la biashara, hilo lango la biashara, hilo lango la uchumi, hilo lango la uchumi liachiliwe, hilo lango la uchumi kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita. Iko vita kwenye hayo malango, iko vita, iko vita, iko vita. Ndio hiyo vita, ndio hiyo vita kwenye hayo malango. Lazima uachie, lazima uachie, lazima uachie, lazima uachie hilo lango, lazima uachie, lazima uachie, lazima uachie. Yes, yes, yes. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaona mtu kwenye paji la uso ana nyota. Mtu kwenye paji la uso ana nyota. Alafu naona kuna giza imeenda imeblock ile nyota. Giza imeenda imeblock ile nyota. Wale ambao nyota zao zimefungwa, nyota zao zimefungwa, moja baada ya mwingine, huo moto wa Roho Mtakatifu unakulocate, unakulocate, moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine. The power of the Holy Ghost, the power of the Holy Ghost, the power of the Holy Ghost, the power, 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 power of the Holy Ghost, power of the Holy Ghost, power, yes, power, power of the Holy Ghost. Kwenye hayo mapaji ya uso, wale ambao nyota zao zimeibiwa kiganga, zimeibiwa kiganga, zimeibiwa kichawi, zimeibiwa kichawi, wale nyota zao ziliibiwa kichawi. Yes, huo moto, huo moto, huo moto kwenye hayo malango, huo moto, huo moto, huo moto. Yes, something is happening. Wewe nyosha mikono yako juu. Something is happening. Yes. Nataka kuhama hapo, lakini naona bado wale kwenye nyota. Naona kuna watu bado nyota zao zimefungwa. Zimefungwa kwenye yale malango. Zimefungwa kwenye yale malango kutokana na aina ya ibada waliokuwa wanaileta. Yale malango yamefunga nyota. Ile miungu ya kigeni imefunga nyota. Yesu, huo moto upite kwenye hilo lango, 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 kwenye hilo lango. Yes, kwenye hilo lango, kwenye hilo lango, kwenye hilo lango, kwenye hilo lango. Hiyo nyota yako irudi, hiyo nyota yako irudi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo nyota yako, hiyo nyota yako. Wapi wameficha nyota yako? Wapi wameficha nyota yako? Nyota yako ilipofichwa, nyota yako ilipofichwa irejeshwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naona kuna wengine, kuna wanawake ambao ulipoanza kumuinulia Mungu ibada, lango la ndoa limefungwa, lango la mahusiano limefungwa, kwa sababu hiyo miungu haipendi ibada unayoifanya, kwa sababu hiyo miungu haipendi ibada unayoifanya. Yes, wale ambao lango la ndoa limefungwa, wale ambao lango la ndoa limefungwa, wale ambao lango la ndoa, lango la ndoa, lango la mahusiano. Yes, moto unaenda kwenye hivyo vidole vya pete, hivyo vidole vya pete, hivyo vidole vya pete, hivyo vidole vya pete. Wale, yes, yes. Wale ambao lango la ndoa limefungwa, hilo lango la ndoa, lango la ndoa, lango la ndoa na mahusiano, wapi limefungwa? Wapi limefungwa? Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Hivyo vidole viachiliwe, hivyo vidole viachiliwe, hivyo vidole. Yes, hivyo vidole viachiliwe, hivyo vidole viachiliwe, hivyo vidole vya pete, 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 hivyo vidole vya pete, hivyo vidole vya pete, vidole vya pete, hivyo vidole vya pete. Yes, huo moto kwenye hivyo vidole vya pete, hivyo vidole vya pete, Wale ambao mahusiano yao yamefungwa, wale ambao ndoa yao imefungwa, yes, waachiwe, waachiwe, waachiwe kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono yako juu. Kuna watu ambao wanasumbuliwa na magonjwa, wanasumbuliwa na magonjwa, lakini hayo magonjwa yanatokana na aliyekaa kwenye lango la afya. Lango la afya limefungwa, wakapewa magonjwa wengine wanaitwa magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi, yale magonjwa ya kurithi kutokana na ile ibada waliokuwa wanafanya. Yes, Roho Mtakatifu na kuruhusu sasa kila mmoja anayesumbuliwa na magonjwa ya kurithi, kila mmoja anayesumbuliwa na magonjwa ya kurithi, kila mmoja anayesumbuliwa na magonjwa ya kurithi, huo moto wa Roho Mtakatifu upite, huo moto wa Roho Mtakatifu upite, huo moto, yes, huo ugonjwa, you are a spirit, you are a spirit, achia, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema asante Yesu, asante Yesu, kwa kuwa katikati ya upinzani, katikati ya upinzani, Mungu uliye hai utanitia nguvu, utanitia nguvu. Sitaacha ibada, sitaacha ibada, sitaacha kukuinulia ibada. Katikati ya vita, katikati ya upinzani, ninaomba ukanijaze nguvu, ukanijaze nguvu kama ulizowajaza mitume, kama ulizowajaza mitume pale ninapokaribia kukata tamaa, pale ambapo nataka kuacha kukuabudu wewe, ukanitie nguvu mpya, ukanitie nguvu mpya, kwa kuwa neno lako linasema wamgojeao Bwana, wamgojeao Bwana watapewa nguvu mpya, wataruka kama tai. Mungu ukanisaidie, ukanitie nguvu katikati ya vita, kwenye ibada nilionayo, ukanitie nguvu nisikate tamaa mpaka ifike siku nitakayosema hata sasa wewe umenisaidia. Ukawe Ebeneza, ukawe Ebeneza, ukanisaidie Bwana, nikakuinulie ibada mpaka wale Wafilisti wanaonitesa wasipate tena uhalali, wasipate tena uhalali, mpaka vile vya kwangu vilivyoibiwa kwa muda mrefu vikarudi kutokana na ibada nayoinua, kutokana na ibada nayoinua. Asante Yesu kwa kuwa umetenda. Asante Yesu kwa kuwa ibada yangu itakuwa ni ya thamani mbele zako, itakuwa ni ya thamani mbele zako, itakuwa ni ya thamani mbele zako. Asante Yesu kwa kuwa umetenda. Shangilie Bwana Yesu. Kama unaamini yeye anaenda kuwa Ebeneza kwako, hata sasa amekusaidia, hata sasa amekusaidia. Rapaketererere rababo zekerere zehem korebo zete repato rapakezete. Mungu anaomba moyo wa ibada ndani yako. Mungu anaomba moyo wa ibada ndani yako, ibada itakayokuwa na matokeo, ibada itakayokuwa na matokeo, ibada ambayo maisha yako yanaenda kubadilika. Rapakererere zete rapakote zete.
Umefanya mengi kwangu, nimekuja kusema asante.
Yes.
Umenivusha salama,
Rapatererere.
nimekuja kusema asante. Umefanya mengi kwangu, nimekuja kusema asante.
Yes. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa ile mbegu aliyoipanda ndani yako, mshukuru Mungu.
Bwana, umetuvusha salama,
Rapate. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu.
nimekuja kusema asante.
Rapakete. Rebo zete te pake.
Umefanya
Rapo zeketerere.
kwangu Bwana, nimekuja
Yes. Yes. Rapate zeke debohata.
kusema umetuvusha
Karebo zete. Rapapapapatozete.
Hallelujah.